Hiyo nilikuwa nakaa hapa nasikilizia hapa, nikawa nataka niangalie hii clip ya Macvoice hii na trend hii mtandaoni.
Inakuaje? Inakuaje?
Watu wananiambia alikuwa ana perform sijui kwenye zizi la ng'ombe.
Sio zizi.
Kweli kana hujaona?
Sio zizi. Lile sio zizi.
Ni nini lile?
Ni kama baa fulani hivi, sijui, ila ni kama baa kwa sababu kulikuwa kuna mashabiki.
Baa gani iko vile jamani? Ile grocery basi. Maana kuna baa kuna grocery.
Wale walikuwa ni mashabiki, basi sawa. Kwa sababu wale mashabiki hawakuwa ng'ombe. Lile sio zizi. Ile it's either kama ulivyosema ni grocery.
Ni kama baa fulani hivi ambayo iko wamedecorate kwa style yao.
Kwa ile style ya miti miti.
Ila kama kwenye zizi kweli bwana.
Amna, sio zizi bana, sio zizi.
Wewe basi ngoja kwanza niangalie vizuri hii video bwana.
Sio zizi.
Hii video hii.
Sasa si ndo maana halisi ya chakatuchaka, unapiga show popote.
Si hii hapa jamani. Si
Niangalie, tuone kama ng'ombe ziko wapi hapa.
jamani. Si zizini hapa jamani.
Wewe zizi ni wapi?
Unaangalia ardhi yao ni nini?
Kwenye zizi kuna maiki.
Ah, si sound inafungwa tu.
Kwenye zizi. Hapana bwana. Hiyo ni
Tumepiga sana story sisi tukiwa off air. Tumekuja on air lakini tuna off air pia kuzungumzia issue ya Macvoice ambayo ina trend.
Sasa ndo niliwauliza msanii akiwa unapiga chakatuchaka nyinyi mnaitafsiri vipi?
Yeah.
Mfano Rich, wewe unaitafsiri vipi?
Tafsiri ya chakatuchaka, kwanza sipendi kuona watu wameita chakatuchaka kwa sababu wanawafanya mashabiki zao waonekane ni watu wa chaka. Lakini with all due respect, I respect kwamba hilo jina ndo lilipitishwa na hakunaga noma ikiitwa hivyo. Lakini the only thing ambayo mimi napenda nikisikia chakatuchaka, huwa naamini kwamba msanii kwanza amekuwa na ameamua kutanua mbawa zake, kwa sababu wasanii wengi wanapiga show Dar es Salaam tu. Yaani kuna wasanii 80% ya wasanii ambao wanafanya Bongo Flava hapa Dar hapa ambao wanajiona gana mastar, wakivuka Kibaha hapa hamna hata anayemjua. So ukiona msanii anaenda kufanya chakatuchaka, kwanza maana chakatuchaka wanaiportray kama ukienda mikoani ndani ndani huko.
Ndani ndani.
So kama mziki wako umeweza kufika ndani ndani huko, that means kwamba wewe power yako ni kubwa. Na kama huko waliamua kutafuta wakajua kwamba Febby ana kibao chake kipya hiki hapa, manake wewe una watu na muziki wako umefika mbali.
Ndio.
So cha kwanza inabidi uwe proud kwa kuona kwamba yo nachokifanya kumbe kinaleta pesa.
Chakatuchaka
Sasa kitu kibaya ni kwamba wasanii wenyewe ndo wanafanya chakatuchaka ionekane kama ni uharamia.
kwa kifupi
Kwa sababu wasanii picha linaanza akienda kufanya chakatuchaka, hata ukienda mikoani ukiwauliza wanaambia tu bana, juzi na Mitego alikuwepo hapa. Alikuwepo. Mbona haposti mwana tafu show anazopiga Dar es Salaam kwenye viklabu pia anaposti.
Anaposti.
Kwa nini za mkweza akienda mikoa haposti? Kwa wasanii wenyewe kwanza wameshusha thamani ya hizo chakatuchaka, kwa sababu wakienda huko wanakutana na mashabiki zao.
ya hizo chakatuchaka.
Ni kama vile ambavyo wasanii wakubwa ambavyo wakienda kwenye mkoa fulani wanafanya show, basi ndivyo ambavyo kuna mtu anaamini kwamba akienda labda Chunya akapiga zake show pale, akiposti anahisi kama watu watamwona kama huyu jamaa amedrop, yani ana perform Chunya.
Kwani Chunya ni wapi?
Anasahau kwamba Chunya ni sehemu ya Tanzania, na huko ana mashabiki na kuna wasanii wengi hawajulikani huko ujue.
Of course.
Kama wewe umepata nafasi ya kwenda huko na umefanya show yako na imejaza na imekuletea pesa, manake una watu na una nguvu ya watu. So chakatuchaka ni sehemu ya kupima nguvu ya wasanii wao.
Kwa kweli tafsiri ya haraka haraka ni mafanikio.
Ni mafanikio of course, kwa sababu unakuwa umevuka mipaka.
Ni mafanikio, all right. Sawa, na piwa.
Acha tupige point hapo kwa sababu mimi nagongelea msumari kwa sababu ya hizi shows mara nyingi kwa experience yangu fupi ambayo niko nayo labda huwa zinatafutwa na watu wa sehemu husika. Mara nyingi sio msanii yeye ndo anataka, yeye yuko sehemu fulani anamuita msanii.
Unakuta kuna don fulani sehemu fulani anasema namtaka Mo Music ni tai.
Means kwamba ukiwa booked ama msanii wakimbook msanii, thamani yake iko sehemu ambako wanamhitaji.
Of course.
Sio, unanielewa?
Yes.
Kwa sababu si kila msanii ambaye anafanya chaka tu chaka hizo tour. Kwa sababu pia sio kila msanii anafikika hizo sehemu.
Si ndio sasa?
Yeah.
Sasa miongoni mwa wasanii ambao pia na wao tumeona wakiwa very busy na hizi chaka tu chaka mpaka video yake kutrend, yani tukaizungumzia sana tukaiona ni Mo Music. Si mliona ile video yake ikiwa juu ya gari?
Yeah. Kwa anapiga zake PA pale juu ya gari, yeah.
Pia. Sasa kwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamebahatika kupata mafanikio ya kupiga show chaka tu chaka, tumeona tumcheki atupe yeye ni ipi ni tafsiri yake ya chaka tu chaka shows. We have Mo Music.
Ni kwamba amefulia au inakuwaje?
Kuwapelekea huduma haimaanishi kwamba wewe umefulia au hujafulia, kwa sababu mpaka mtu anakutoa huku amefika dau lako, ina maana wewe unaenda kukumbana na mazingira ambayo umeyakuta huko. Kwa hiyo haimaanishi kwa namna gani lazima uwape watu huduma yao, lakini huduma ya wao, baunsa wao hata fanana na baunsa wa Mbezi au baunsa wa klabu fulani, wataandaa mazingira kutokana na jinsi situation yao ilivyo, lakini wakidhi matakwa ya kwamba mpunga wangu upo kiasi fulani huko, basi haina noma. Lakini haimaanishi kwamba eti kufanya show huko.
Ni kujishushia thamani au kwa namna yoyote. Popote pale ugali ulipo utafatwa. Kwa hiyo ni jambo tu la nizungumze kwamba 80% ya wasanii wa Bongo Flava hii platform wanaifanya ya Chaka tu Chaka, sema tu hawaposti kama jinsi ambavyo mnaona zingine zinavyopostiwa, lakini unavyoona wasanii wanakula bata, tunavaa vizuri, tunaendesha vizuri, hela nyingi zinatoka huko. Haijatokea tu mdau wa kuipa thamani ile kitu kwamba Chaka tu Chaka Entertainment ambayo inakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa included humo. Lakini nitoe rai tu kwa wasikilizaji au mashabiki zetu kwamba wao ndio wanaohitaji tufanye video kali, lakini wao hatupi hela, wao ndio wanahitaji tufanye promotion kubwa, machupa makali, manini, lakini inabidi tuzikusanye hizo hela. Tumefanya mziki ili tufanye nini? Tumefanya mziki ili tupate pesa. Pesa tunazitoa wapi? Kwenye shows, kwenye vitu vingine, kwenye digital platform. Lakini usione si wasanii gani anayempenda yeye, anavyoona kwamba kila msanii anafanya gigi za Chaka tu Chaka. Labda tu hiyo nimeona tumevuja kwa namna ambayo ni mbali sana huko migodini, kwa watu wenye madini huko wana hela nyingi, hana noma kusema hata wakiwa watano uperform kwa ajili watakupa milioni 2. Sasa niache kuperform watu wangu wasile kwa sababu naogopa mitandao itanisema.
Mo Music ni moja ya watu pia ambao niseme ni moja ya kati ya wasanii ambao clip zake zilienda viral sana wakati ameenda kufanya Chaka tu Chaka. Unakumbuka juzi kati hapa pia alikuwa kama yupo kwenye gari fulani hivi ipo
Kwenye PA
Na kuona no
juu.
ilikuwa PA,
malishare.
Ehe, na aliposti zake kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Imefika hatua ambayo msanii akionekana ameenda kufanya show mkoani, anajificha, anahisi kama kule alienda kutenda dhambi.
Kumbe ni haki yake.
Sijui anahisi na uwezi amini. Hizo show ambazo wanaendaga huko ndo show ambazo zinawapaga pesa mingi kuliko show wanazofanyaga wakiwa town.
Kwa udogo
Inaweza kuwa hivyo pia.
kifupi ni hakuna hela tamu kama ya Chaka tu Chaka, kwa sababu kule kuna hela kubwa ama ndefu, ushanielewa eh?
Afu kule si ndio unawakuta pale.
Kuna mashabiki royal, ushanielewa eh? Yaani unawakuta mashabiki fulani hivi ambao ni wakikuona wao zinakuwa nyingi,
Yaani kuna shabiki
Bana.
ushanielewa eh?
ambaye yuko radhi pale ukitoka kwenye performance ya kwamba tuanze magetoni ukachill.
Akupe, si ndio, akupe hata milioni nyingine, sio tunaelewana eh?
Twende kwangu.
Unapata kuku nini, mbuzi anakufungia mtu aondoke nayo.
Wito imagine wito wangu kwa wasanii ambao wanapata hizi nafasi za Chaka tu Chaka ni time ya wao pia kuonyesha ukubwa wao kupitia hizo sehemu, kwa sababu ukiitwa itika.
Mo Music anakwambia 80% ya wasanii wanafanya hizo ila hawaposti.
Sasa wanajikosea wenyewe.
Jionyesheni bana, simameni mbele za watu muonekane.
Imagine sasa
Inaleta pia thamani kwenye kile ambacho mnakifanya kwa mashabiki wako.
Au wanahisi mashabiki zao wa mashaka.
wale mashabiki wa Koroyo, wewe
Sidhani.
Kwa sababu mashabiki woga wanawaamini kichizi. Sema shida ni kwa afu hela ya chakatuchaka inakuwa tamu kwa sababu msanii kule haendi kujipima kama ana vocal kali, anajua kucheza sana.
nimehost baadhi ya Chaka tu Chaka za wasanii sana.
Anaweza kasimama tu kwenye kispika, wanangu, oya ni aje wanangu.
Ile ni kushow love ile.
Ila ina hata kushoto kulia, mna play wimbo mwanzo mwisho unaisha tunarudia, mwanzo mwisho unaisha tunarudia.
Imagine hautumii nguvu.
Watu wale twaruka.
Kwa hata kama una ngoma moja.
Kazi na kuwa kwako kufanya kwa ukubwa uitwe tena. Umeelewa eh?
Una experience umetuambia?
So nimehosti sana hizi Chaka tu Chaka kwa sababu wakija kule kipindi niko kule mkoani tulikuwa tunafuatwa like naomba tusaidie kuna kuhost hizi vitu.
Yeah.
Oya, wanachukua hela nyingi sana, trust me or not. Sijui kwa nini huwa hawapost, ama nilichogundua hapa ni kwamba wasanii wao wenyewe wanadogosha style hiyo ya shows. Wanaifanya ionekane ni show, wanazifanya zionekane ni show fulani hivi very low, low key show na vitu kama hivyo.
Mimi sina jibrandi, kwa nini ni post kitu ambacho naona hakina quality maybe?
Imekulipa ile, imekulipa. Fanya kwa ukubwa wewe. Ukitaka tengeneza stage mwenyewe.
Mimi najibrandi, sio lazima nikiingia kule ni posti.
Oya. Msipoitwa tena msitafute mchawi nani. Sasa mara baada ya video ya Macvoice kusambaa, kama ambavyo sio Rich peke yake kuita lile eneo zizi. Wengi sana wameita eneo hilo zizi, wengine wameita uchochoro, kuna wengine wameita si hapa
Mbona umenihusisha? Umenihusisha jamani.
Wewe uko na sisi hapa tunakuona.
bwana ulisema live and wewe uko na sisi tunakuona.
Tuko sambamba.
Kuna wengine wameita grocery, kuna wengine wameita kama wale wanaouza majani ya chai kutumia zile vile vispika vya kutembeza vile. Yaani kila mtu kasema.
Au sema kama anakunywa gongo hivi.
Mbona gongo tena?
Sio pale kama kuna mabango shazi.
Ila tutakuja kufungwa. Anyway, yepi maoni
Kwani mia wana.
Ya Mo Music eh?
ya Mo Music kuhusiana na hili la Macvoice, video zake za Chaka tu Chaka kusambaa?
Hii kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu anayechukua video na anachukua clip ndogo sana, hawezi kuchukua sehemu kubwa. Tunaona show za kina Diamond Platnumz Ulaya, watu wanaimba inawezekana kwenye vitu, wanatuletea watu blog, sio mimi naisema. Mtu anachukua kadude kadogo sana ka clip ndio anakapost. Hawezi kuchukua voice labda alipokuwa yuko stage, kwa sababu kwanza tuangalie hichi ni kipindi cha mvua, unanielewa bwana. Sehemu zingine nyingi huko ndani migodini hawana kumbi nzuri kama za huku, japokuwa mtu amekulipa pesa nyingi. Kwa hiyo unavyoona hivyo vitu, mtu anakuwa amechukua ka clip kadogo kwa nia ya kumdhalilisha mtu, umeelewa bwana. Kwa hiyo mimi naichukulia very positive, dogo apambane kama anapambana, sijui anapitia changamoto gani, lakini kama kijana, mimi napenda kijana anayepambana as long as mtu anayekuchukua picha anatakiwa, hao watu wanaochukua picha, ndio maana wakati mwingine unasema sitaki mtu apige picha, inakuwa inaleta mantiki, lakini mimi naona hakuna ubaya wowote na kama kuna sio mimi peke yangu waweze kuniuliza, tuna wasanii nimekwambia more than 80%, wapigie wetu, wapigie KNA, wapigie kina nani, watu kibao wanafanya gigi za Chaka Chakachuchaka, umeelewa? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unakutana nayo huko, aidha kulikuwa na mvua au watu walikuwa ni wengi, lakini imechukuliwa kwenye upande mmoja. Kwa hiyo mimi naiona iko hivyo.
Kama hii ukienda Chunya huko, ukienda Mtwara, ukienda sijui vinini nini, ukienda kuna sehemu zinaitwa Achidumule Pete huko ndani ndani huko.
Weka repeat professional, professional weka repeat. Aha.
Ili basi nashuka la Chidumule Pete. Ili basi spandi la Chidumule
Hamjui mitaa vijana wangu. Achidumule Pete iko nani hiyo?
Wapi hiyo?
Hiyo Shy Town vijijini.
Shaitown eh?
Hamwezi elewa.
anazidisha.
Yaani Shaitown afu vijijini.
Hamwezi elewa.
Hiyo sikubaliani na wewe.
Imagine mashabiki wanaitikia basi nenda. Oya.
Nimesikia amemtaja pia Nay wa Mitego. Hivi Febi na Richie ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea mpaka ukamunfollow mtu pale Instagram?
Akini disrespect.
Kwa maana ipi? Yaani mpaka kufanya nini yani?
Kiswahili chake ni akinivunjia heshima. It's either kunitupia maneno makali kama matusi, ushanielewa eh? Ama kuniingilia mambo ya kifamilia maybe, yani disrespect kwa ujumla. Akinifanyia hivyo.
Mimi hapa ili mtu ni ku unfollow, cha kwanza labda love yangu kwako hiyo imeisha.
Lakini anavyoimaisha si kwa sababu
Yaani mimi simaanishi love hiyo ya mapenzi sijui, kwa sababu kuna unaweza kwa unfollow wanaume pia. Na maanisha ile love, yani ile yani ile
Si upendo ile kwamba
kumuhusudu mtu.
roho yangu kuwa inakukubali yani. Ikiisha hiyo, mimi sina time ya kukufollow tena. Yaani mimi na wewe tunakuwa tushamaliza, biashara imeisha.
Sasa wewe unatuongeza swali. Ili roho yako iache kumkubali mtu unatakiwa akikufanyia nini?
asante.
Unazungumzia tendo. Sasa hapo ni kwanza kama ni mtu ambaye tunawasiliana au tunaonana, akionyesha kutokubaliana na kile ambacho mara kadhaa namuelekeza na anajua kabisa ni kitu kizuri kwake, aidha kumshauri. Mfano unaweza kuwa unaona mtu labda anaposti picha za utupu, ukamwambia na wewe hebu acha hiyo, hiyo inakuharibia image yako, afu mimi ni mwanao ujue utakachokifanya wewe ikionekana mieusho inanirudia mimi kwamba wewe mwanao mbona hivi.
Yeah. Na mimi
Kwa hata ukija kutrend siku bwana wewe mwanetu achafua hali ya hewa, unaonekana mwana Richi, sijui unaelewa, mwana FB.
of course.
Kwa na wewe unakuwa unahusishwa kwa sababu wewe si una ukaribu naye.
Image yako imechafuka.
Kwa hiyo ukimshauri mtu kama huyo fanya hiki fanya hiki, hapa akawa anakuignore kivyo vyote vile unaamua kumpush bwana, sikia mfanya mambo yako, hata kumfollow wenyewe unaachana nayo, unamunfollow zako ehe.
Unampunguza.
Lakini kingine labda inawezekana labda mtu kikubwa ni iko tu, yani kutoelewana, yani hizo connection kuwa haziko.
Long story short iwe hivyo, si ndio? Noma sana.
Na wewe?
Mimi binafsi yangu maybe tusikie hiki ambacho nataka kukizungumza sasa hivi kwa sababu ni kitu ambacho kama kinaweza kuwashangaza watu wengi.
All right.
Hivyo unajua kwamba Billnass ameunfollow Nay wa Mitego eh? Na ukicheki kwenye historia ni kwamba Billnass amepita kwenye mikono ya Free Nation pale ambayo ilikuwa ni studio ya Nay wa Mitego, na ngoma nyingi sana ambazo zimepita pale na zimefanya vizuri, ameziproduce pia T-Touch.
Of course.
Lakini moja kati ya kitu ambacho pia pengine kuna watu washa kujiuliza ilikuwaje, mbona kama ghafla tu ilitokea, ni kwamba kuna mkasa ambao anasema kwamba Billnass kuna siku alikuwa amechill kwenye ndinga hivi, unanielewa, na cameraman, camera person ya camera person wa nani wa Nay wa Mitego.
Ndinga ya nani? La kwake. Wana mitego eh.
Yeah, wakati wamechill pale, mwisho wa siku kuna vitu vilipotea pale, kamera na nini na issue kama hizo. So mwisho wa siku suspect wakawa wamemwisi nani?
Bilinenga.
Billnass. Alafu camera person,
Kwamba Nenga kapiga.
Ndo kaiba kamera
alafu camera person wa Billnass akaenda polisi
Wa Nay sasa.
akaenda polisi kwa ajili ya kumshtaki Bwana Nenga. Mwisho wa siku Bwana Nenga akahisi ni michongo ambayo ameifanya Nay wa Mitego ndio ikawa sababu hapo. So stories zimekuwa nyingi sana. Nay wa Mitego pia anaizungumzia hiyo issue kwa sababu ule ukaribu wao sasa hivi pia haupo yani.
Kwa manake baada ya tukio hilo hapo Billnass alimportray kama Nay wa Mitego ni snitch au mieusho yake.
Yeah. Yeah. Ndo amefanya, ndo kafanya hiyo mieyusho yote.
Kwa hiyo akaamua kumunfollow kwa sababu yani yeye akaona kama kakosewa.
Yeah. Yeah. So mchongo
Kwamba alihisi Nay wa Mitego amemwambia camera person mshutumu huyu au?
sasa the ambavyo aliletea polisi ndo akahisi kwamba huu mchongo wote umesukwa na mwanetu wa Free Nation.
Tumsikie nani Baba Yaga.
Nay.
Tumsikie Nay wa Mitego anaelezea mchongo ulivyokuwa.
Nay anaelezea mchongo ilikuwaje kwa sababu wana historia kubwa sana na Billnass.
Watu wanajua Free Nation ndio imemtoa Billnass, lakini ukimtendea mtu wema usisubiri fadhila, wewe tembea. Nadhani Mungu atakubariki zaidi, utapata baraka nyingi zaidi kuliko kumsapoti mtu alafu tegemee akulipe mema, utapata maudhi. Umeelewa? Swala la yeye kusapotiwa na Free Nation hilo litaendelea kubaki hivyo, sitaki kulihusisha na hili kabisa. Still naamini still bado ni mwanafamilia. Ni fikra tu mbovu mbovu na kuto kufanya akili yako ikawaza kiutu uzima, ndio maana vinatokea vitu kama hivi, lakini hilo sitaki kulimix huku, au bado zitaendelea kubaki.
Allah. Kumbe mambo yenyewe ndo yako hivyo.
Mambo ni mengi.
Ni fikra tu. Yaani
Mitazamo.
Yeah.
mitazamo. Damu pia ikichemka kuna muda ujue waga inaamua kile inachotaka yenyewe.
Mbona ushikaji unaweza ukavunjwa na kitu kidogo sana.
Ichemka eh?
For sure.
Huko unakuja ni kuvunjana heshima, yani kuniita mimi mwizi na sitaiba kamera. Sasa Nay ashai kuachia magoma kama shika adabu yako, nataka kuchana, sisi tunaelewana eh?
Wapo. Wachane.
Watu wakaripia kuchana Sasa tukataka kufahamu pia kuna mtu ashawahi kumchana kwenye ngoma na ikamrudia kama kummind kama kumbackfire.
Wataka kutuchana wachane.
We have Nay wa Mitego hapa atupe story kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya hivyo mara nyingi.
Hakuna ambaye ashawahi kurudi na feedback mbaya kwangu. Anaanzaje? Labda sijajua, labda ipo. Hakuna ambaye ashawahi kurudi na feedback mbaya kwangu. Anaanzaje? Labda sijajua, labda ipo kistaili gani, lakini kiupande kibiashara wengi wanafeligi kitaka kubato mara nyingi huwa wanafeli, na ndio maana mimi nimebaki kuwa mimi. Kimtaa mtaa hakuna anayeniweza kwa sababu hapo ndio watafeli kabisa. Mimi bado nimetokea mtaani, bado naishi maisha ya kimtaa, bado napendwa na mtaa, nina heshima kubwa mtaani. Kwa huko nadhani tusizungumze kabisa kwa sababu ndio hawawezi kabisa. Bora mistari kidogo mtu anaweza akajitahidi.
Ameelezea the way ambavyo mitaa inamkubali, lakini pia I think yeye binafsi yake atakuwa anahisi kama haitakiwi labda kuwa na vinyongo na naamini sidhani kama wanaweza kuwa kweli wamefikia level hizo, kwa sababu Nenga anavyomjua mimi sidhani kama anakuwaga na vinyongo endelevu. Unajua moja ya wasanii wa pole kabisa na wanaoonewa sana ni Nenga eh.
Anakaa chivu, sio?
Lakini sasa huyo mtu wa hivyo akiamua la kwake kumtoa kwenye maamuzi yake na kuwaga ngumu sana.
Hamna, Nenga ni mshikaji peace.
Trust me or not.
Inatokea, ndio maana mwanzoni niliwaambia
Hawa watu wapole wasiokuwa na
Hapo
ogopa
kuongea.
atakuwa ameamua kumove on tu, ila ni mtu peace.
mtu ambaye anakwambia it's okay afu moyoni haiko sawa, yani anacheka.
Afu yani anacheka. Yani huyo akifanya maamuzi yake kumtoa.
It's okay. It's okay.
Akisema it's okay huko anakuchekea. Wewe maamuzi atakayochukua hapo kumtoa kwenye maamuzi yake kwenye hiyo reli yake ambaye ameamua kupita.
Ujue kuna namna.
Si ndio?
It's not easy.
Oya, sikieni washikaji zangu, maamuzi sahihi na ambayo hayakukwazi kwenye moyo wako, kwenye roho yako, kwenye nafsi yako ni kuipenda East Africa Radio All Hit Station, ni kuipenda Planet Bongo.
Bas.
Wenzako 7 juu ya alama saa 10 tunajichimbisha. Sala pili tunaenda kulianza kama ifuatavyo. Niandikie SMS yako unaisikiza kiwa wapi? 06 83 80 29 66. Professional DJ Dea yupo kwa ajili yenu na of course time yake ndo hii hapa. Oya, Februari binti Omari pia yuko hapa. Kama unamtaka Pure Magic yuko hapa.
Yeah.
Ukimtaka Msafi Moko, mimi niko pia hapa washikaji zangu. Nyinyi niambieni tu.
Ukitaka kibajaji pia kipo, kwa sababu naambiwa askari wa miguu Scooby-Doo amepanda kibajaji leo.
Hii ndio taya kibajaji chetu.
Si ndio? Oya, endelea kuenjoy kupitia East Africa Radio. Kibajaji hiki hapa kinafuata dakika 0.